Hello, our good people. We hope you are all doing fine. We are also doing good. So far so good. We thank God for everything. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Na before tuende anywhere, I just want to remind you of msubscribe kwa YouTube channel yangu. Kama we ni mgeni na hujawahi heza kusubscribe, kindly make sure you subscribe, like and share the video. Like and share the video ndo at least tuendelee kugrow. And guys, we are sorry for everything. We have not been, hatujakuwa poleni, haki napenda kutumia kizungu na sijuangi. Hatujakuwa tukiwa update about what has been happening and hatujakuwa tukiwa update kuhusu kila ile kitu yenye inaendelea home, but ni mambo kukua mingi, acha niseme hivyo. Sina any reason yenye naweza waelezea. Sometimes we just needed that time like to be alone. It is not easy, but before nifike huko juu, because we have doctor within, kwanza nitampea nafasi awasalimie. And again guys, please, na wabeg to just watch this video till the end. Kuna kitu important tunataka kushare, so don't skip any bit. Itakuwa 2 minutes kidogo, ikienda sana 20 minutes. So nimewasi, please, I just heard you like you just watch the whole video. So doctor, unaweza salimiana.
Mi hata first and foremost, nataka kuchukua nafasi hii kwanza niwashukuru sana for being part of this family. Nataka niwashukuru sana kwa vile mlitusaidia wakati tulikuwa tunatoa mom kule hospitali. By the way, I don't take it for granted. Kwa sababu mlituwezesha mpaka hata tulibakisha pesa ambayo tuliweza kununua kale kalitangwa nini kale kanini ka wheelchair. Na tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Na I think juzi tulikuwa hapa. Mimi nilikuwa tunafanya job huku tu shambani na Mama Joy akakuja akaniita na hakuniambia kama kweli kabisa. Aliniambia tu ni mahali wamempeleka hosi. But I was so heartbroken when I found that my mom is no more. Na kwa hivyo tumekaa tu tumenyamaza. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba ataenda because vile nilielezewa actually alikufa akiwa mikononi mwa Mama Joy na watu wengine, si ndio? Yaani alienda tu akimuona. Na hiyo kitu najua ilimuuma sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu at least nilikuwa nimemuona, kwa tumejuana, tulikuwa tumebond. Na kwa hivyo for sure ningependa tu nishukuru Mungu kwa vile hatuwezi tukamuuliza maswali. He is God and for sure he remains to be God. Na kumpoteza mzazi sio kitu rahisi. Haikuwa kitu rahisi. Mzazi huwa anasimamia a very big gap. Na kwa hivyo mimi nataka tu niwashukuru sana. Na ndio maana hata amenilazimisha Mama Joy, na mimi hata leo siku nataka hata kuongea kabisa. Lakini akaniambia ni vizuri sana. Akaniomba, akaniambia ni vizuri sana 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 at least tuweze kuupdate ya vile mambo inaendelea.
Shika kamera vizuri.
Na
Itwist ya hivi.
kwa sababu huko nyumbani watu ni wengi, wamejaa sana huko. Mtanisamea mimi kushika hiyo sijuangi, yaani nasikianga tu, nasikia so kuna watu wengi sana, ndio tukasema acha nirudi tu mahali nilikuwa nafanyia kazi kwa hii shamba. Kwa sababu hata mkiangalia hii shamba unaona vile iko ni chafu sana. Hii ni shamba inataka, na tuko almost msimu wa kulima. Kwa hivyo ukiangalia hii shamba vile inakaa, kwa sababu tangu mamu akuwe mgonjwa haijaishughulikiwa. Ukiangalia ni chafu sana. Sasa ndio nilikuwa najaribu tu at least nitengeneze, hata kama nitatengeneza tu zinaitangwa nini? Hizi mnazitanga aje?
Hizi lines mbili tu, hizi mbili hizi, kwa sababu kuna trench ziko pale na kuna ingine hapa, so yenye iko ina separate.
Misonzo.
Na kwa hivyo our lovely people, leo sisi hatujakuja, yani hatuna mambo mingi tu, ni kuambia kwamba it is true my mom has died. Na jana nimeenda kuconfirm, tulienda na for sure nikaconfirm, nikaona ni kweli kabisa, kwa sababu alikuwa pale mochari, ni kweli kabisa. Nikaconfirm, nikaona yenyewe ndiye huyu. Na kwa hivyo ni watu wa Mungu, kuna shida ingine ambayo tuko nayo. Huu ni msimu mgumu sana kwetu kama Brian's Family, na kama vile mnajua hii ni harusi ya Mungu ambaye huwa anaileta na inakuanga ngumu sana hata kuihandle. Kitu ya kwanza mnalia, lakini at the same time mnahitaji pesa. Na kwa hivyo kusema ukweli, sasa hata hakuna kitu. Unajua kuna ile siku tulikuwa tumeitwa kwa mkutano ya watu wa nyumbani. Hao watu wamejaribu sana, wakakaa chini, kwa sababu kuna vitu mingi sana ambazo zinahitajika kwa ile mboma. Lakini let me tell you, acha niwaambie ukweli, tunahitaji msaada wa kifedha. Mimi nakumbuka vizuri sana tangu tuanze kuwa na YouTube channel, hakuna siku hata moja tushai kuja kwenu tukawaambia kwamba tunahitaji pesa directly, tukawaambia kwamba tunahitaji pesa. Hapana, isipokuwa tu ile siku ambayo tulifika mwisho na tukakuwa tunahitajika tu ndio tulete hii siku ya kuleta mamu home.
Hii siku ya kuleta mom home.
I think ndio siku sisi ya, na ndio maana sasa kama sasa hivi nawaomba kama Brian's Family na kama fans wetu, kusema kweli tuko chini sana in terms of finances. Ndio maana we are appealing to you, mtu yote ambaye anatusikia, budget yenyewe imefanywa na sio kupenda, because it's good. Hata kama mambo iko vipi, it is good even to give someone a decent send off, hata kama imekuwa vipi, hata kama maisha ni magumu, because hata mimi, hata yule mwingine siku moja atapata ameenda, na pia yeye atatarajia wakati ameenda afanyiwe kitu ambayo pia yeye mahali ameenda kupumzika apumzike vizuri. Na kwa imani tu waliweka budget, walikuwa wameweka budget ya pesa ngapi?
500.
Alikuwa ameweka 500,000, of which sio pesa mingi, depend na vile
500,000 sio pesa mob, but ni pesa mob according to venye saa hii hali iko. But then for sure bila siasa ama mambo mingi, au watu wameuza lands zao. Ile land yenye imebakia kwa Jedida ni hapo kwa compound. The compound is very small, na hii shamba hata sijui inatoshana aje, ni kidogo kabisa.
hata ni kama ni nusu eka
By the hii ni shamba naweza lima siku 2 mimi mwenyewe iishe.
juu imebakia, I think imebakia lines mbili.
Yeah. So sio kubwa vile, hata ikiuzwa na sio, hatuoni ni vizuri iuzwe. Alafu unajuanga most of the time, I don't want to say this, but most of the time mtu wenu akiwa uhai it's very easy kupata usaidizi, tuseme kama akiwa hosi. But now people huwa, watu baadhi huwa wana assume, wanasema Father Mosi ashaenda, Father Mosi tu ni burial. So kusema ukweli, si tulisema hivi, like we have a platform where we can help them, we can help kina Purity na wapumzishe mama yao na mama yetu, na wapumzishe vizuri wakiwa hawana stress. Na imagine we just, yeah, the same way we came na mkatusupport. By the way, mimi huwa siwaumi, inaitangwa aje, ni kuuma mkono, like you really helped us. By the way, tulichukua gari tukalipia tukamleta nyumbani. Brian akarudisha gari ya wenyewe na akakuja. So hapo hatuku struggle, hatuku strain kuleta mom home, na hiyo ni kitu ilikuwa planned by God, kwa sababu ule wakati tumekuwa na mom for those 3 days zenye amekuwa hapa nyumbani, It's much more better than venye alikuwa hosi. At least tulikuwa tunashinda naye the whole day. Una mdress vidonda, unaziosha vizuri, like at least angeng'ang'ana hata ongea, hata kama hakuwa ana construct a good story, like mnaweza piga story naye, but at least she could converse. So guys, acheni niache story mob. Unajua Brian yeye alikuwa anaelezea na nikamchukulia. Pole. So kusema ukweli, if Brian alikuwa amesema budget ni 500,000, so far zenye zimepatikana ni ngapi? Unajua wewe most of the time unakuanga kwa committee, mimi nakuanga kitchen.
So far ile umepata ni 70,000.
70.
Na sasa hiyo unaona, ndio maana actually, ndio maana hata nimeambia Mama Joina kuja tufanye hii video. Kama kuna mtu atanguza atusaidie, tutashukuru sana.
Na imagine, unaona kama views zetu za YouTube huwa zina range saa hii zikiwa zimeperform sana ni 5K. Imagine those 5K, those 5,000 people. Kila mtu akituma tu 100, hiyo itakuwa 500,000. Just imagine hiyo 100 tu umeweka hapo just to give our mom Jedida a good send off na familia yake isifinyike sana. Ni kusaidia tu because mi sisemangi usaidie because you never know about tomorrow, no. Tusaidie because saa hii ni maybe ni sisi tunataka huo usaidizi, na venye mnatujua vizuri, as Brian had said before, by the way, for us hata wale watu huwa wananipigia simu wananiambianga, "Mama Jina, kama hamna food kuwa unaongea." We don't like I always don't find it good maybe kuomba pesa, lakini mkiona tumesema hivyo tumefika mwisho. Last time mliona tuliwaitisha pesa na kusema kweli tulileta mam nyumbani tukabuy ka wheelchair na kuna kale ka kitu kengine ka kuku nilikuwa nawaambia kuku zake, by the way alikuwa na kuku mingi, tulikuja tukapata zimekuliwa. Huku kambani kuna vitu huwa zinakula kuku usiku, sijui kama kwenu ziko. So tulikuwa tunaifanyia ka repair kidogo na tulifanya, though haikuisha, pesa ikaishia hapo. Kuna shopping tulikuwa tumefanya, yeah, but now ikakuwa hivyo, wamama alituacha acha tuseme tumejaribu kwenye tungeweza, but the most important thing ni aliokoka. Just imagine, one day to mom's death the pastor came na akamuombesha toba na akatubu na akaokoka. That is, hiyo ndo kitu hata unajua kuna watu bado wanani blame. Hiyo ndo kitu nasikia I've accomplished. Yani nasikia is the best gift that I gave my mom. Kuita huyo pastor akuja, na by the way alitumiwa fare. I had to send fare for her, akakuja na tukampea fare ingine ya kurudi. That is the best thing we did for our mom. Acha hata mambo ya kumuosha vidonda, acha hata mambo ya kumuenda kumuona hospitali, the gift of salvation. And I believe that is the reason that God brought us into mom's life. Mungu hakuwa anataka mam aende kama hajapokea Yesu. And believe you me, venye mam tu aliokoka ndo the following day siafu zilikuja kwa nyumba, sio siku ingine yenye ilifuatia our mom left us. So the most important thing and what we are thanking God for, na kitu yenye imenifanya ni release mamu akaenda. Hiyo siku ya kwanza nilikuwa, by the way, let me tell you the truth, nilikuwa na uchungu mingi sana na mama. Yaani nilikuwa nasikia amenikasirisha. Nilikuwa najiuliza, "Mom, how could you accept that? How could you do that?" Nilikuwa naona ni kama ni fault yake kuenda. But venye nimekaa chini nikajifikiria nikasema the best thing, mom alienda kama ameokoka, and I just release her aende apumzike, huo uchungu hata by the way she didn't deserve that. I wish you people know how cancer pains. Yani sijui, mom could not sleep. Alikuwa ana suffer.
Unishikie.
Pole baby. Mom was really suffering, by the way. That woman was really suffering. The pain was too much. Me have been around her for some time and I can tell. Cancer sio kitu ya mchezo, but we believe in God for everything. Pole baby, pole.
Pole. Unaenda? Yes, so guys, baby acha kulia. Hmm? So guys, we can call it a wrap. Nimewambia we are looking for money na kusema ukweli hakuna kitu ya kuficha hapa ama niseme sipendi kuitisha pesa, no. Tunahitaji usaidizi. We can do this, we can do that challenge hata kama hatuko live. If you have more, usiseme eti tumeambiwa tutume 100, no. Inaweza kuwa kuna watu tuseme kama 3000, those people they don't have money. We really need money. Na nimewambia we can do that. Nilikuwa naambia nilikuwa kwanza nimesimamisha video niongee na Brian, though amekataa. Amelia, amelia, ameenda. Yeah, so if you have more than 100, you can still utoa tu kenye uko nacho, like, and God will bless you because this is our mom ako pale morgue. Kusema ukweli, they have sold everything. Everything, they have sold everything. Kitu yenye ilikuwa imebaki kwa hiyo boma ni kuku na zilikuliwa na vitu zingine zinaitangwa vinongo kwa kinongo ya kwa Kikamba, zikakula kuku zote zikaisha, so they have nothing to sell. Kuna chama baadhi, kuna zile vyama zinakwanga za mazishi. I know wengi mtakuwa mtatuuliza kwani kazi ya chama ni nini? Whatever they give, they give 20,000. Hiyo sitawadanganya by the way. Pesa yenye wanapeanga watu cash ni 20,000 na I think ziko kwa ile 70 Brian alikuwa amesema, because hata the sisters walikuwa wametoa too much, walikuwa wametoa too much, mama akiwa hospitali. So unapata by the way kabisa watu hawana pesa. So guys, today at least I'm much strong. Jana tumekuwa morgue kama venye Brian alisema, na I saw mom, na kusema ukweli mimi nimemrelease. Nimemrelease juu niliona hiyo kitu nikihold sana itaniumiza na hata ninaweza chizi. But siwezi sema eti niko sawa. You just pray for us. Pray for Brian. Pray for Brian. Ombeeni Brian by the way. I know why I'm saying that and maybe I'll not disclose it here, but pray, pray, pray for him. Even if you are going to support us, pray for Brian. Maybe with time, if it doesn't change, maybe we will do a video together with him. Hata nyinyi mumpe advice, maybe the things that he has in his mind. But for now, just pray for him. Na guys, please, I beg you. Aki ninawaomba tu. This is the last respect yenye tunaweza give our mom Jedida. I know we all love her. Tunampenda na tuko wengi wenye tunapenda Jedida. So kama uko na kitu tu, like just send your contribution and we will really, really, really appreciate. Venye tu mlifanya tukaleta mam nyumbani. Acheni tufanye hivyo, tumpumzishe kwa nyumba yake ya milele na milele, mahali pazuri, of which the 500,000 hata eti haitaketa for so much. You know, kuna ile kama kuna jeneza, kuna kaburi kuchimbwa, like a lot of things. Food, nilisikia food, I don't know chama huku zinafanyanga kazi aje. Food ni sisi tutabaia watu. The chama watapeana tu watu wa kupika. We have to buy the food. We, hai. Mi nawaambia this life, hii maisha by the way, hii maisha ni vanity. Na kama uko hapo na hujajua Mungu, make a point of seeking God's salvation. This life is vanity. Mimi, I watched mom. Mom died with no time. Like, hata nakaa nauliza, mom ulikufa aje? Yaani mom alienda aje? Yeah? She did not I thought it was a joke. Na akanyamaza tu, akanyamaza. Nikafikiria ni mchezo, nikafikiria ni venye tu alikuwa anapelekwa hospitali akiwa in a coma. I thought it was a game.
Actually I thought it was not so serious. Si, by the way, si, niliona ni mimi unajua hata by the way, acha niwaambie, hata sahii ukikata ng'ombe shingo na uiachilie, utaona hiyo ng'ombe imestrain, hata inaweza tembea, inaweza kimbia, hata kama haina kichwa iende na huko as far as umeiachilia, because of the pain and because it is losing its life. Hata kuku sahii uikate kichwa na uiachilie, hiyo kuku inapeperuka sana. But mom died peacefully. Mom died a death that I cannot account for. You know, unajua watu wananiuliza venye mom alipass juu nilikuwa na yeye, sina kitu ya kueleza. So let us say that our mom just rested in peace. Mungu alimpumzisha na acha alale mahali pema peponi. Sitaki kulia mpaka nilingojeka macho, nikilia inawasha, inawasha the whole day na inafura. So I don't want to cry. Nimwambia the best thing you can do for us sahi, you just do your contributions, na by the way Mungu atawabariki. Na yeah, God will bless you. So let me call it a wrap. Achani nifuate Brian, though nilikuwa nimesema kwanza acha nimalizie video because maybe it's of more importance. Maybe hizo pesa pia kukiwa na pesa one mama yake amepewa good send off, atakuwa settled. So achani niende nimshughulikie, nimwangalie, and guys, I will appreciate. Team Mama Joina, Team Jedida, Team Brian, Team Doctor, let us do this for the sake of this family, for the sake of me, for the sake of Brian, for the sake of Jedida, and for the sake of the glory of God. Sawa sawa guys, mnaona hata nimepasuka midomo. So guys, bye bye. I love you so much.